Maonyesho ya Kimataifa ya Biashara ya Nairobi yaliyokamilika wiki iliyopita yalisheheni ubunifu na teknolojia mbalimbali za kuimarisha kilimo. Mojawapo ya ubunifu uliopata umaarufu ni trekta yenye uwezo wa kuwapunguzia wakulima wadogo gharama za uzalishaji. Teknolojia za kisasa za kilimo, ng'ombe wa maziwa na mbinu za kuhakikisha chakula salama ni baadhi tu ya maonyesho ambayo pia yalitia fora. Dennis Otieno ana mengi kwenye makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara.
Huenda dhiki ya gharama ya mashine zinazotumiwa kwa kilimo ikawa jambo la kale kwa wakulima wadogo, wabunifu wakipigia upatu trekta hizi.
Kwa upana wake wa kutumia, unaweza attach a trailer na iweze kubebea mizigo, kupump maji, kupanda, kupalilia, all of those activities.
Ubunifu huu umewavutia wakulima wanaopambana na uhaba wa wafanyakazi pamoja na gharama kubwa za matumizi ya mashine.
Wakulima wanatumia 3500 shillings kuhire a tractor. Anatumia 350 shillings peke yake kwa mafuta kulima eka moja.
Kivutio kingine kilichowashangaza wengi ni ng'ombe huyu wa Holstein Friesian anayezalisha zaidi ya lita 50 za maziwa kwa siku.
Huwa anatoa maziwa lita 14,600 ama 300 hapo kwa wakati wa kutoa maziwa yake, ama tunaweza sema kiwango cha maziwa lita 56 kila siku.
Muturi anazingatia vigezo kadhaa kwa kumtunza bingwa huyu.
Tumemlea kwa njia nzuri, ametoka katika laini ndefu ya kizazi ambacho kimekuwa kikitengenezwa, kikiinuliwa. Tunatafuta mbegu ambazo zitasaidia kuondoa udhaifu katika hali fulani.
Shirika la utafiti wa kilimo na mifugo KALRO limebuni mbinu ya kisayansi ya kudhibiti sumu ya kuvu, tatizo sugu linalotishia usalama wa chakula.
Kwa hiyo shida ya aflatoxin, kwa utafiti wetu tumeweza kupata hadi asilimia 98% reduction in aflatoxin. So where you've treated using Aflasafe, we're almost eliminating the problem of aflatoxin.
Maonyesho ya kilimo mwaka huu yalivutia wataalamu zaidi ya 300 wakiwemo washiriki kutoka Uchina, India, Ghana, Tanzania, Afrika Kusini, Canada na Nigeria. Kupitia kituo cha ubunifu cha ASK, chama hicho kinapania kuwasaidia kuleta suluhu kwa changamoto za humu nchini.
They will be incubated at that particular center, get the innovators, draw them so that after the show, then we remain with them here. And again, now escalate it, get the national government again to support on that particular program so that then we can now grow to commercialization.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.